Huachi ninyauke, ona kupenda.
Bwana nakupenda,
Nakupenda, nakupenda.
mnyunyizi wangu,
Mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Baba nakupenda,
Nakupenda,
we mpenzi wa kweli,
nakupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Kama mti,
Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo.
Huachi Baba,
Huachi ninyauke, ona kupenda.
Baba kama mti,
Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo. Huachi ninyauke, ona kupenda.
Bwana nakupenda,
Nakupenda, nakupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Ni siku nyingine nzuri tena ambayo Mungu ametupa neema ya kuingia kwenye madhabahu yake. Basi kwa pamoja tuende tukamwambie Mungu, tufungue vinywa vyetu, tutamke juu ya jambo. Leo ni Jumatatu. Jumatatu ni lango la wiki, Jumatatu ni msingi. Kwa hiyo tuombe juu ya ardhi na anga la mahali hapa, lakini tuyafungue malango pia yakaachilie vitu vya kimungu. Mungu mwaminifu na Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova Mungu, tunasogea mbele ya madhabahu yako kwa moyo wa shukrani, tukitambua kwa namna ambavyo Mungu umetutunza siku nzima ya leo. Hakika tumeuona mkono wako, nasi Bwana, maadamu umetupa neema ya kuingia tena nyumbani mwako, Baba, tunalibariki jina lako, mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani. Jehova, pokea sifa na shukrani. Nasi tunaungana na makerubi, tunaungana na maserafi na wazee 24 Baba waliokizunguka kiti chako wakisema, mtakatifu, hakika Bwana ni mtakatifu, hakika Yawe ni mtakatifu. Hapa tulipofika, hakika wewe ni mtakatifu. Baba, tunasogea mbele ya madhabahu yako kwa moyo wa toba na rehema, tukisihi huruma yako mahali ambapo Mungu tulienenda kinyume kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa matendo. Tunasogea mbele zako Baba, tunaomba toba kwa ajili ya madhabahu, tunaomba toba kwa ajili ya anga, kwa ajili ya ardhi na mahali hapa. Jehova, tunaomba toba na rehema. Uturehemu Bwana, maana kurudi kwetu nyuma kumekuwa ni kwingi. Ndio maana tumekimbilia tena jioni ya leo kwenye madhabahu yako, maana kwako hupo msamaha, kwako hupo msamaha. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya anga, kwa ajili ya ardhi. Tunaomba toba na rehema. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, zidi ya dhambi makosa, zidi ya dhambi uovu. Tunaomba toba na rehema zidi ya dhambi uasi. Tunaomba toba na rehema. Tumekutenda dhambi, tunaomba toba na rehema. Turehemu watoto wako, rehemu watoto wako, turehemu Bwana. Tumekimbilia tena kwenye madhabahu yako katika siku ya Jumatatu ya leo. Jumatatu ni lango, Jumatatu ni msingi. Baba, tunaomba toba na rehema. Rehemu Bwana, rehemu Bwana, chochote tulichofanya mbele zako, ardhi ikaandika, anga likaandika, tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba na rehema, tukijiweka wakfu tayari Mungu kutembea katika uwepo wako ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii. Ninaomba Bwana, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya malango, kwa ajili ya malango haya ya mji huu wa Ubungo. Ninaomba toba na rehema dhidi ya madhabahu zote, madhabahu zilizokaa langoni, madhabahu zinazoamua hali ya kiroho ya watu. Baba, ninaomba toba na rehema. Tunapeleka damu yako kwenye malango, kwenye malango yote ya mji huu wa Ubungo. Tunaachilia hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako, damu ya Mungu iliyojaa uhai. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia hiyo damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye misingi yote tunapeleka damu ya Yesu. Rapakamando robo ribashekete rapakamando roboko sakamando rapashekete ribosaka rapaka roposhekete. Anga funguka, ardhi funguka, karabashekete rikamando raba rapashekete rapa roposaka rabasheke. Tunaomba kwa ajili ya Jumatatu, tunaomba kwa ajili ya Jumanne, tunaomba kwa ajili ya Jumatano, tunaomba kwa ajili ya Alhamisi, tunaomba kwa ajili ya Ijumaa, kwa ajili ya Jumamosi, kwa ajili ya Jumapili. Tunalifungua wiki hili karabasekete rikamando. Tunakataa kila aina ya uharibifu ulioachiliwa na adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya maroho ya mauti yaliyoachiliwa na adui katika jina la Yesu. Tunapanda neno la Bwana, tunaachilia neno la Bwana rapashekete rikamando raba. Baba, tunajiweka wakfu jioni hii tena kwenye madhabahu yako, nami ninawaombea watoto wako hawa Baba, katika jina la Yesu tunaachilia damu yako kwenye malango yote ya mji, damu yako kwenye anga, damu yako kwenye ardhi. Hiyo damu ikatufunike, hiyo damu ikatufunike, hiyo damu ikatusaidie katika jina la Yesu. Baba, tukauone mkono wako, tukaone neema yako, tukihudumiwa na wewe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru, amen. Jesus. Yes. Karibu kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Mungu awabariki praise team kwa ajili ya huduma yenu njema na huduma ambayo ni nzuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki pia wewe ambaye umehudhuria tena jioni hii. Mungu asikuache. Kila mara unaposogea kwenye madhabahu ya Bwana, tegemea kupokea jambo jipya, tegemea kuongezeka kutoka kiwango kwenda kiwango. Na tunamwamini Mungu tena atakuhudumia katika jioni hii. Tuna kichwa cha somo kinachosema namna ya kushughulikia misingi ya kifamilia iliyojengwa kwa njia ya ibada. Namna ya kushughulikia misingi ya kifamilia iliyojengwa kwa njia ya ibada. Namna ya kushughulikia misingi ya kifamilia iliyojengwa kwa njia ya ibada. Na neno ambalo linatuongoza tunalipata kutoka kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ule mlango wa 11 na ule mstari wa 3. Zaburi 11 na ule mstari wa 3. Zaburi mlango wa 11 na mstari ule wa 3. Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Tunapoona namna ya kushughulikia misingi ya kifamilia iliyojengwa kwa njia ya ibada, na katika kitabu hichi cha Zaburi ambacho tumesoma, unaona anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Biblia inaposema kama misingi yakiharibika, lazima ujue kwamba huwa misingi huwa inaharibika. Maana Biblia haiwezi kusema kama misingi ikiharibika ikiwa misingi hainaga utaratibu wa kuharibika. Kama misingi ikiharibika, kwa sababu misingi huwa inaharibika. Tunapoongelea juu ya habari ya misingi, tunaongelea juu ya habari ya chanzo, tunaongelea juu ya habari ya mtangulizi, mtu ambaye anaweza kusimama kama msingi wa familia fulani. Mtu ambaye anaweza kusimama kama msingi wa familia fulani. Huyu mtu kuna mambo mawili. Huyu mtu akipatia, anapotangulia au Mungu anapomweka kama msingi, mtu huyu akifanikiwa akapatia, hao wanayekuja huku nyuma wanatembea vizuri. Lakini mtu huyu ambaye Mungu anamweka kama msingi mahali popote, akikosea, hao wanakuja huku nyuma nao watakosea. Kwa hiyo mahali popote msingi ulipoharibika, lazima huwe na uhakika mahali ambapo msingi umeharibika hakuna kitu kinachoweza kusimama vizuri. Lazima mwenye haki ambaye Mungu anamuinua katika eneo husika, huyu mwenye haki ana kazi ya kufanya. Na katika familia zetu za Kiafrika, kila mara ni familia ambazo kwenye kila tunachokifanya tunaanza upya. Kwenye kila tunachokifanya tunaanza upya. Unaona, mtu huyu anaweza kuwa kama kiongozi mahali, anapoondoka yule anayefuata, unaona anaanza upya, anaanza upya. Sasa misingi inapoharibika mahali popote, huyu mwenye haki anapokuwepo mahali ambapo misingi imeharibika, lazima uwe na uhakika kwanza, mwenye haki atakosa haki yake. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jambo la kwanza, mahali popote misingi inapoharibika na mwenye haki akawepo hapo mahali, huyu mwenye haki huwe na uhakika atakosa haki yake. Lakini jambo la pili, mahali popote ambapo misingi imeharibika na mwenye haki yupo, huyu mwenye haki ana kazi ya kufanya ili aweze kuipata haki yake. Sasa tunapoongelea juu ya habari ya misingi, na ninatamani tuongelee juu ya habari ya mtu kama msingi. Huyu mtu kama msingi. Angalia katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 3, tutaanza na ule mstari wa 3 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi, inasema, lakini matunda ya miti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adam, uko wapi? Ninachotamani tukione jioni hii, tunapomwangalia Adam, tumtazame Adam kama msingi. Adam ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Unaona, huyu Adam mwanadamu wa kwanza kuumbwa pamoja na mkewe Hawa, Mungu anawaweka bustani na anawapa namna ya kuishi katika ile bustani. Anaweka sheria, anaweka utaratibu, anaweka kanuni zitakazowaongoza Adam na mkewe Hawa ili waishi katika ile bustani ya Eden. Sasa wakiwa katika ile bustani, lengo la Mungu kuwaweka kwenye ile bustani, alitaka hawa watu wailime ile bustani, waitunze ile bustani. Lakini Mungu anawaambia katika hii bustani kuna miti mingi, kuna matunda mengi katikati ya hii bustani. Matunda ya miti yote ya bustani mwaweza kula, isipokuwa tunda la mti wa katikati, tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kwamba msile. Na Mungu anawaambia kabisa, mtakapokula hilo tunda mtakufa. Sasa Biblia inatueleza miongoni mwa watu wa wanyama waliokuwa katika ile bustani, na nyoka naye alikuwepo. Huyu nyoka ana sifa moja kubwa. Biblia inasema alikuwa ni mwerevu kuliko hayawani wote waliokuwa katika ile bustani. Sasa siku moja Adamu akiwa katika mizunguko, tunaona nyoka pamoja na Hawa wanafanya kikao. Nyoka anamwambia eti, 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 eti. Sasa katika yale majibizano ya Adam ya Hawa pamoja na nyoka, mwisho wa siku Hawa anachukua lile tunda anakula, alafu anampa Adamu naye anakula. Baada ya wale watu kufanya vile, unaona Adamu pamoja na Hawa wanafumbuliwa macho, wanajiona kwamba hawako kawaida. Haraka haraka wanachukua majani ya mtini, wanajishonea, alafu wanavaa kama nguo, alafu wanajificha. Sasa wakati wa jua kupunga, Mungu anateremka katika ile bustani ili aongee na Adam kama alivyozoea. Mungu anamkuta Adamu amejificha. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Wakati Mungu anamuuliza Adamu uko wapi, haina maana kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu alipo. Alikuwa anamuona Adamu kwamba amejificha. Na kujificha kwa Adamu kilikuwa ni kiashiria kwamba kuna kitu ambacho amefanya ambacho sio cha kawaida kilichomfanya Adamu aondoke mahali alipokuwa akikutana na Mungu na kwenda kujificha. Mungu anamuuliza Adamu, umekula lile tunda? Sasa baada ya Adam na Hawa kula lile tunda, kuna mambo kama matatu yanatokea. Yapo mambo mengi, lakini mimi nataka tushughulike zaidi na mambo matatu. Baada ya Adam na Hawa kula lile tunda, kinachotokea baada ya kula lile tunda, baada ya anguko la yule mwanadamu wa kwanza, Adamu pamoja na Hawa wanaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amewaweka. Kila mara, kila wakati wa jua kupunga, Mungu alipokuwa akiteremka kwenye ile bustani, kuna position ambayo alikuwa amemweka Adam. Kwa hiyo Mungu alipoteremka alikuwa akienda kwenye hiyo position moja kwa moja, na anaongea na Adam, anamwagiza mambo ya kufanya, mambo ya kutenda, Adamu akiwa kwenye ile bustani. Lakini baada ya anguko, baada ya kula lile tunda, Mungu anateremka kwenye ile nafasi na amuoni Adam pale kwenye ile nafasi. Mungu anamuuliza Adam, uko wapi? Sio kwamba amuoni, anamuona, lakini kwenye ile position ambayo Mungu alimweka Adam ndio amuoni kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo Mungu anapokuja kumtafuta Adamu, anamtafuta Adamu kwenye ile nafasi, na Mungu amuoni Adamu kwenye ile nafasi. Anamuuliza, uko wapi? Adamu ameondoka. Maana baada ya anguko Adamu anaondoka kwenye ile nafasi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Sasa huyu Adamu anapoondoka kwenye nafasi, jambo la pili ambalo linatokea baada ya kula lile tunda, kinachotokea kwa Adamu pamoja na Hawa, huyu mwanadamu wa kwanza anajikuta ghafla ameingia kwenye aibu. Anaingia kwenye aibu. Ndio maana baada ya kula tunda, unaona kinachofunguka ni macho. Macho yanapofunguliwa wanagundua kwamba wako uchi. Ule baadaye kugundua kwamba wako uchi, wanajishonea majani ya mtini. Sasa kile kitendo cha kujishonea majani ya mtini, kwa nini wanashona yale majani? Kwa sababu wanaingia kwenye aibu na wao wanajikuta kwamba hawako sawa. Kwa hiyo wanajishonea majani ya mtini ili kuisitiri, ili kuifunika ile aibu. Lakini jambo la tatu ambalo tutaliona kule mbele, baada ya yote haya, unaona kuanzia kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 3 na ule mstari wa 15, unaona Adamu anapewa adhabu, Hawa anapewa adhabu na nyoka anapewa adhabu. Alafu mwisho wa siku Mungu anasema huyu mwanadamu kwa kuwa ana akili sana, sasa tumuondoe katika hii bustani ili asije akarudi kwenye ule mti. Alafu akala lile tunda na akarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo Adamu akaondolewa kwenye ile bustani ya Eden. Kwa lugha nyepesi tunasema Adamu akaondolewa kwenye uwepo wa Mungu, akaenda kuishi katika eneo lingine. Na baada ya Adamu kuondolewa, unaona kwenye lango la ile bustani ya Eden yakawekwa makerubi wenye upanga ili kuhakikisha huyu mwanadamu harudi kirahisi katika ile bustani ya Eden tena na kuishi maisha ambayo alikuwa akiishi hapo mwanzoni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu, ndani ya Adamu kuna vitu kadhaa ambavyo nataka uvione. Adamu anapokosea hakosei tu kama Adamu, kwa sababu kupitia Adamu, ndani ya Adamu kulikuwa na familia ndani yake. Ndani ya Adamu kulikuwa na ukoo au jamaa. Ndani ya Adamu kulikuwa na kabila, na ndani ya Adamu kulikuwa na taifa ambalo Mungu alikuwa anataka litoke kupitia Adamu. Kwa hiyo unaona Adamu sasa kama mwanadamu wa kwanza, kama msingi wa familia, kama msingi wa kabila, kama msingi wa ukoo, kama msingi wa taifa. Adamu anapokosea, akosei tu Adamu kama Adamu. Anapokosea Adamu, familia nayo inakuwa imeingia kwenye matatizo. Kukosea kwa Adamu, ukoo unaingia nao kwenye matatizo. Kukosea kwa Adamu, anajikuta kabila na taifa nalo limeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo kile alichotakiwa kupata Adamu kama msingi, baada ya kukosea, ukoo unakosea, familia inakosea. Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 na ule mstari wa 27. Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 na ule mstari wa 27. Matendo ya Mitume 16 27. Matendo ya Mitume ile 16, tuanze na ule wa 17 kwanza, 26. Matendo ya Mitume ile 17 26. Matendo ya Mitume ile 17 na 26. Biblia inasema hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Nilichotaka uone ni ile 26a, naye alifanya kila taifa Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Sasa unapoona Biblia inasema naye alifanya kila taifa, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ndani ya Adamu kulikuwa na taifa, kulikuwa na taifa ambaye Mungu alilifanya ndani ya Adamu. Kwa hiyo kukosea kwa Adamu sio tu kukosea kwa Adamu, anapokosea Adamu linakosea na taifa pia ambalo Mungu alilifanya ndani ya Adamu, na anataka kupitia Adamu taifa litoke kupitia mmoja huyu. Sasa kwa hiyo huyu mmoja Adamu anapokosea kama msingi, manake linalokosea ni taifa ambalo Mungu amelifanya na ameliweka ndani ya Adamu, na anataka hilo taifa litoke kupitia Adamu. Kwa hiyo anapokosea Adamu na taifa nzima linakuwa limekosea. Nachotaka ukione hapa ni nini? Kuna mahali unaweza ukapita kwenye adhabu leo kwa sababu ya msingi ambayo Mungu alikuwa ameuweka. Ule msingi unapokosea, na hawa wote ambao Mungu amewafanya kupitia huyu mmoja ambaye Mungu anataka watoke kama familia, kama kabila, kama ukoo, kama taifa, nao wanakuwa wamekosea pia. Kwa hiyo huyu mmoja Adamu anapopewa adhabu, ile adhabu haifanyi kazi kwa Adamu peke yake, inafanya kazi kwa hili taifa ambalo Mungu amelifanya kupitia huyu mmoja. Kwa hiyo kumbe katika mistari hii ya Matendo Mungu anatuhakikishia kwamba kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemuinua kama msingi, na kupitia huyo mtu mmoja ambaye Mungu amemuinua kama msingi, anataka familia itoke kupitia huyo mmoja. Sasa huyo mmoja anapoharibu mahali, na hao wanaekuja huku nyuma wanatembea mahali ambapo pameharibika, na hao wanaekuja huku nyuma wanapata shida, wanapita kwenye maumivu, lakini sio kwa sababu wao wamekosea, bali yule mmoja ambaye Mungu alimfanya na ndani yake akaweka familia na ndani yake akaweka ukoo, huyo mtu amekosea. Kwa hiyo kukosea kwa huyo kunawafanya na hao wanayekuja waingie kwenye gharama kwa sababu ya huyu mmoja aliyekosea. Kwa hiyo mahali popote Mungu anapomuinua mtu kama msingi, anapokosea, mimi na wewe lazima tujue namna ya kufanya tathmini binafsi. Ile tathmini itatusaidia sisi kujua huu mkwamo uliopo kwenye familia chanzo chake ni nini? Huu mkwamo uliopo kwenye ukoo chanzo chake ni nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho waombaji wengi ninatamani tukijue. Kila mahali ninapoenda natamani waombaji wengi tukijue. Angalia kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 34. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 34. Alafu tuangalie na ule mstari wa 7. Kutoka 34 na ile 7. Kutoka 34:7. Tutaenda taratibu, tutaenda taratibu na Mungu atatusaidia tukupata maarifa fulani atakayetusaidia pia kusimama. Kutoka 34:7. Tumefika wote. Biblia inasema hivi, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwasamehe uovu na makosa na dhambi, na wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Sasa nisikilize kwa makini. Waombaji wengi leo tunapokuja kwenye madhabahu, ukasema ninaenda kwenye maombi ya toba ya kushughulikia msingi. Waombaji wengi tunajua aina moja tu ya maombi ya toba. Kibibilia unaposema ninafanya maombi ya toba, lazima uwe specific. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna toba ambazo ndani yake imebeba vitu vya aina kama sita. Kadri tutakavyozidi kuendelea kujifunza utaona. Sasa angalia Biblia inasema mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu. Alafu inasema mwenye kusamehe. Unaona uovu, alafu neno na makosa, alafu neno na dhambi. Nilisema kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 4, Biblia inasema afanyaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hapa Biblia inaposema mwenye kuwasamehe watu uovu alafu na makosa na dhambi au uasi. Sasa unapoona Biblia imetamka neno alafu ikaweka neno na, maana yake hicho kinachofuata ni sentensi inaanza, hakina uhusiano na hichi kinachotoka hapa nyuma.
Kwa hiyo na inaonyesha hii sentensi inayofuata inajitegemea. Kwa hiyo hapa kuna mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana. Sasa tunapoongelea juu ya habari ya misingi ya kifamilia na namna ya kushughulika nayo, unaporudi kwenye madhabahu kwa kitu kinachoitwa toba, lazima huwe na uhakika. Kuna toba ya dhambi inayoitwa makosa, kuna toba ya dhambi inayoitwa uovu, alafu kuna toba ya dhambi inayoitwa uasi. Hivi vyote Biblia inavichambua, inaviweka kama vitu vitatu vinavyojitegemea. Sasa tunapokuja kwenye madhabahu unasema mimi natubu, lazima ujue unapotubu juu ya makosa ni tofauti na unapotubu juu ya uasi. Unapotubu juu ya uasi ni tofauti na unapotubu juu ya uovu. Uovu unapofanyika mahali au uasi unapofanyika mahali au makosa yanapofanyika mahali, kila kimoja kina madhara ya kwake, kila kimoja kina adhabu yake, na kila kimoja huwa kinainua mkwamo wa aina yake. Sasa kwa mfano, unapoona Biblia inasema na uasi. Sasa uasi ni lugha ambazo mara nyingi zaidi huwa inatumika kule kwenye majeshi. Unasikia askari mwasi au askari waasi. Kwa hiyo Biblia inapotamka juu ya makosa, juu ya dhambi uovu na juu ya dhambi uasi, tunaposikia neno uasi kibibilia, uasi maana yake ni kwenda kinyume cha sheria au kwenda kinyume cha taratibu. Neno uasi tafsiri yake ni kwenda kinyume cha sheria, kwenda kinyume cha taratibu au kwenda kinyume cha kanuni. Neno uasi tafsiri yake ni kwenda kinyume cha sheria, kwenda kinyume cha taratibu au kwenda kinyume cha kanuni. Sasa mahali popote unaposikia afanyaye dhambi afanya uasi, lazima uwe unajua hakika kwamba hapo mahali kuna sheria, kuna taratibu, kuna kanuni ambazo zimewekwa ili kuwaongoza watu husika wa eneo husika. Kwa hiyo yule mtu anapovunja hiyo kanuni, anapovunja hiyo sheria, anapovunja hiyo taratibu, anakuwa amefanya uasi. Sasa Mungu wakati anamweka Adamu kama mwanadamu wa kwanza kwenye ile bustani ya Eden, anamwambia Adamu, matunda ya miti yote ya bustani mwaweza kula isipokuwa tunda la mti wa katikati. Adamu anapokula lile tunda la mti wa katikati anakuwa amefanya nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Adamu anakuwa amefanya nini? Anakuwa amefanya uasi, si ndio eh? Manake wakati Mungu anamweka Adamu kwenye bustani ya Eden, anampa na sheria, anamwekea na kanuni, anamwekea na utaratibu kwamba hapa katika bustani ya Eden, ili uweze kumiliki hawa wanyama, kutawala kila kilichopo katika hii bustani ya Eden, kuna sheria, kuna kanuni, kuna utaratibu. Sheria na utaratibu na kanuni zilizowekwa ni kwamba matunda ya miti yote waweza kula isipokuwa tunda la mti wa katikati. Kwa hiyo Adamu anapokula, maana yake ameenda kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, kinyume cha kanuni. Kwa lugha nyepesi amefanya uasi. Na uasi ni nini? Ni dhambi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu kama msingi, ndani ya Adamu kumbuka kuna familia. Ndani ya Adamu kumbuka kuna ukoo. Ndani ya Adamu kumbuka kuna kabila. Ndani ya Adamu kuna taifa. Kwa hiyo Adamu anapofanya uasi, hafanyi uasi tu yeye kama yeye, na kabila la Adamu linakuwa limefanya uasi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu anapofanya uasi mahali popote, Adamu kama msingi wa familia, kama lango, kama limbuko, anapofanya uasi, uasi mahali popote unapofanyika, usipoondolewa uasi unainua kitu kinachoitwa laana. Laana isipoondolewa inainua kitu kinachoitwa uovu. Uovu usipoondolewa unainua kitu kinachoitwa mapigo. Uasi unapofanyika mahali, Mungu anasema ametupa sheria, ametupa kanuni ambazo tunajifunza kutoka Kipaimara. Usiibe, usizini, usimshuhudie mwenzio uongo. Hizi ni sheria ambazo Mungu ametupa zituongoze. Sasa mtu huyu anapozini, mtu huyu anapoua, maana yake anakwenda kinyume cha sheria, kinyume cha taratibu.
Mtu huyu anakuwa amefanya uasi. Sasa uasi unapofanyika huwa hauondoki, unakaa kwenye malango ya familia. Unasubiria mtu ambaye atafanya tathmini binafsi kwenye hiyo familia au kwenye hiyo ukoo, ili ajue hapa kuna uasi ulifanyika kwenye malango ya familia. Kwa hiyo ninachokusubiria Mungu ni kuona mtu huyu akiingia kwa toba. Toba hiyo isipofanyika, ule uasi unakaa kwenye malango ya familia. Kwa hiyo kila anayepita anapita mahali kuna uasi. Kwa hiyo uasi unainua kitu kinachoitwa laana. Laana inainua kitu kinachoitwa uovu. Uovu unainua kitu kinachoitwa mapigo. Sasa angalia, baada ya Adam kukosea, Mungu anamfuata Adamu, anajificha. Mungu wetu kwa kuwa ni Mungu wa huruma, anamfuata Adamu mpaka kule kule Adamu alipojificha. Anamuuliza Adamu, je, umekula tunda? Adamu amekosea, Adamu amejificha. Mungu anamfuata Adamu mpaka kule alipojificha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Anamuonea huruma juu ya Adamu ya kile alichokifanya. Angalia majibu ya Adamu kwa Mungu. Adamu anamwambia Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa nini Mungu anamfuata Adamu mpaka kule alipojificha? Alichokuwa anakitafuta Mungu kwa Adamu, alikuwa anatafuta ile moyo wa toba kwa Adamu. Lakini Adamu anafanya kukosa, lakini haoni kama kile alichokifanya ni kosa. Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Maana yake baada ya anguko la Adamu, unaona kinachoingia kwa Adamu ni kujitetea. Lakini Mungu anachokitafuta kwa huyu mwanadamu ni toba. Kwa hiyo kwa kuwa haipati ile toba, Adamu anapewa adhabu, mwanamke anapewa adhabu, na nyoka anapewa adhabu. Sasa Adamu kupewa adhabu haina maana ule uasi umeondoka. Ule uasi bado uko vile vile kwenye malango ya familia. Uasi kwa nini umebakia kwenye malango ya familia? Unamsubiri mtu, unamngojea mtu kutoka kwenye familia ya Adam aje kwa ajili ya toba ili Mungu auondoe ule uasi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Angalia sasa kinachotokea. Angalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4. Mwanzo ule mlango wa 4 tukisoma tu ule mstari wa 9 na wa 11 sio mbaya. Biblia inasema hivi, inasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika nchi, umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako. Kwa hiyo baada ya anguko la Adam kwenye ile bustani ya Eden, ndani yake hakuna toba. Unaona, Adamu anaondolewa kwenye ile bustani ya Eden. Kwa lugha nyepesi, Adamu anaondolewa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu neno Eden maana yake, tafsiri yake ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Adamu anapoondolewa anaenda kuanzisha maisha mengine. Anapata mtoto wa kwanza anaitwa Kaini, anapata mtoto wa pili anaitwa Abel. Maisha yanaendelea. Hawa watoto katika ukuaji wao wanamuona baba yao na mama yao akiwa anatoa sadaka kwenye madhabahu, na wao pia ile tabia inajengeka kwao. Katika ukuaji wao wanakuwa ni watoaji wa sadaka. Kaini anapeleka sadaka madhabahuni na Abel anapeleka sadaka madhabahuni. Bwana anaipokea sadaka ya Abel, anaikataa sadaka ya Kaini. Kaini uso wake unakunjamana, anamwambia Mungu, anamtokea Kaini ambaye sadaka yake ameikataa, anamwambia kwa nini uso wako kukunjamana? Je, ukitenda vyema hutapata kibali? Maana yake anamuonya kule unapoenda unaenda kwenye upotevu, kwa hiyo rudi ukatende vyema ili na wewe upate kibali. Kaini anamchukua ndugu yake Abili, anaenda naye uwandani. Anapofika naye uwandani, anamuua ndugu yake. Anapomuua, bado Mungu ni wa huruma, anarudi kwa Kaini, anamwambia yuko wapi Abili ndugu yako? Angalia Kaini anachomjibu Mungu, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia sasa, umelaaniwa wewe, umelaaniwa wewe juu ya damu ya ndugu yako uliyoimwaga, juu ya ardhi imefumbua kinywa na kunywa ile damu. Nilichotaka uone ni kwamba baada ya Adamu kukosea, baada ya Adamu kufanya uasi, Kaini anapita na Abel anapita mahali ambapo uasi ndio mjenzi mkuu wa malango ya ile familia. Sasa automatically Kaini anapozaliwa, kwa kuwa anapita mahali ambapo uasi upo na uasi haujaondolewa. Angalia Kaini, kinachosababisha kumuua ndugu yake ni ule uasi ambao huko kwenye malango ya familia. Ni mzaliwa wao wa kwanza, ni ule mtangulizi msingi kama Adam. Anapokosea hakosei yeye, anapokosea yeye anaingiza na familia pia. Kwa hiyo Kaini anazaliwa anamuua ndugu yake. Yaani jambo la Kaini kumuua ndugu yake Abel kwake lilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa kibibilia unaweza ukamlaumu Kaini, kwa nini anamuua ndugu yake? Lakini angalia, kabla Kaini hajamuua Abel, tazama msingi ulishaharibika. Msingi kuna mahali umekosea. Kwa hiyo hawa wanazaliwa wanapita mahali ambapo tayari msingi uliharibika. Kaini anamuua ndugu yake. Anapomuua ndugu yake, angalia adhabu anayepewa. Biblia inamwambia umelaaniwa, umelaaniwa. Kwa sababu uasi unapofanyika mahali, usipoondolewa, uasi unainua kitu kinachoitwa laana. Kwa hiyo Kaini anapita kwenye malango ya familia ambayo tayari misingi imeharibika. Kwa hiyo na yeye anajikuta ameua, ameingia kwenye laana. Sasa baada ya Kaini kulaaniwa, sogea tu pale mbele mpaka mstari wa 23. Ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi: Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila. Sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kumtia, nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini alilipwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipwa mara 77. Mara 77. Sasa unaona Adamu kama msingi wa familia, anapokosea familia inakuwa imekosea. La Kaini anamuua tu ndugu yake Abel kwa sababu tayari mtangulizi alikosea. Kwa hiyo anapita mahali ambapo misingi imeharibika. Bado Kaini anamuua ndugu yake Abel, lakini Mungu anamfuata. Mungu anachokitafuta kwa Kaini ni nini? Ni toba. Haipati ile toba, anamwambia umelaaniwa wewe, maana uasi umeinua laana. Sasa kutoka Kaini mpaka Lameki utagundua ni uzao wa 4. Kaini anaondoka na laana, maisha yanaendelea. Kaini anapata mjukuu kwenye ule uzao wa 4 anaitwa Lameki. Lameki ndiye anakuwa mwanadamu wa kwanza kuoa ndoa za mitara, kuoa wake wawili, anaoa Ada na Sila. Lameki naye anaua kama babu yake Kaini alivyoua. Sasa anapoua Lameki, wake zake wanamshangaa. Anawaita wake zake, anawaambia sikieni nyie Ada na Sila, mimi nimeua, sijaua kwa bahati mbaya. Kuna babu yangu anaitwa Kaini, yule alimuua mtu. Kama Kaini aliua mtu akalipwa mara 7, mimi Lameki pia nimeua kama babu yangu Kaini alivyoua. Mimi sasa nitalipwa mara 77, mara 70 na. Sasa ile mara 77 ukiangalia baada ya Adam kufanya uasi, uasi unaingia unatengeneza kitu kinachoitwa laana. Kaini anapita kwenye malango analaaniwa. Ile laana inainua kitu kinachoitwa uovu kutoka Kaini mpaka Lameki, uzao wa 4. Maana uovu kibibilia unakaa vizazi 4, na kizazi kimoja ni miaka 100. Tokea uovu ulipofanyika, kizazi kimoja kinachukua kina interview ya miaka 100. Sasa anaangalia Lameki naye uzao wa 4 anakuja kufanya kitu kile kile kama babu yake alichofanya. Kwa sababu uasi umeinua laana, laana imetengeneza uovu. Na huo uovu huwa hauondoki. Angalia kwenye kile kitabu cha Kutoka ambacho tulikisoma, Biblia inasema mwenye kuwapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 pia. Maana yake uovu unapofanyika mahali popote unakaa vizazi 4. Uovu ni dhambi inayorithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uovu hafanyi mimi wala ufanyi wewe. Uovu ni dhambi inayorithishwa. Sasa uasi ni dhambi ambayo mimi nafanya, lakini uovu ni dhambi inayorithishwa. Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu katubu juu ya uasi ni tofauti na unavyotubu juu ya uovu.
Uasi unapofanyika una madhara yake, uovu unapofanyika una madhara yake. Kwa hiyo uzao wa nne Lameki naye anakuja kuua kama babu yake alivyoua. Sasa Lameki anaposema mimi Lameki nitalipwa mara 77, ile mara 77 ndio tunaita mapigo, kwa sababu mapigo huwa yana tabia ya kukazwa zaidi. Kwa hiyo vilio vingi, mateso mengi ndani ya kanisa tulionayo leo ni matokeo ya mapigo. Sasa kabla hujashughulika na haya mapigo, lazima ujue kuna msingi wa familia ulikuwepo mahali. Huu msingi kama ulikosea, msingi huu unainua laana. Laana inainua uovu, uovu unainua mapigo, mapigo yanakazwa maradufu zaidi. Maana yake kile alichopewa Kaini, adhabu aliyepewa Kaini baada ya laana kuingia na adhabu anayepewa Lameki ni adhabu mbili tofauti. Kwa Lameki inalikazwa zaidi. Huyu alilipwa mara 7, huyu analipwa mara 77. Maana yake mapigo yameongezeka maradufu zaidi. Sasa unaona angalia, ukimwangalia Kaini ukamwangalia Lameki, utagundua kati ya Kaini na Lameki kilichowaponza ni kwa sababu kuna msingi uliharibika mahali. Ule msingi ulipoharibika mahali, Mungu akaitafuta toba na hakuipata kwa Adam na hakuipata kwa Kaini. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu hakuipata ile toba, anaachilia ile laana ifanye kazi, uovu ufanye kazi na mapigo yafanye kazi. Kwa hiyo wakati wote ule ile familia ya Kaini ilitembea katika eneo ambalo walitembea katika laana. Hakuna aliyezaliwa akazaliwa katika baraka. Kwenye kila alichokuwa anakifanya alikifanya kwa ugumu. Hapa kwa Kaini baada ya kulaaniwa ndio walizaliwa waganga wa kienyeji hapa. Ndio lilizaliwa kabila ambalo dunia kiujumla hailikuwa haimjui Mungu. Walikuwa wakiishi maisha ya upagani mtupu, kwa sababu Kaini anaendeleza uzao ambao tayari unatembea kwenye laana. Sasa hawa watoto wa Kaini, hawa wajukuu wa Kaini, angalia, wanakuja kujikuta kwenye mapigo, lakini aliyekosea ni kule kwenye msingi. Sasa Mungu ametupa neema sisi wiki hii kusogea kwenye madhabahu ya Mungu. Kazi yetu sisi ni moja, ni kumlilia Mungu. Tunatamani Mungu atuvushe kwenye kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kuna mahali ambapo tunatamani Mungu atutoe kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ili tuanze kutoka, ili tuweze kutoka, ni lazima kwanza tujue tunatakiwa kurudi kwa toba. Ni lazima tujue kama kuna msingi ulikosea mahali. Lazima tuanze kwa toba ili kurekebisha ule msingi ambao ulikosea mahali, ili tuweze kutembea. Kwa sababu baada ya Kaini, baada ya Abel, baada ya Adam kukosea na kuondolewa kwenye bustani ya Eden, maana yake anaondolewa kwenye uwepo. Huku kwenye bustani ya Eden kuna vitu ambavyo Adam alikuwa akivifanya vinatokea kiurahisi. Kuna vitu ambavyo Adam alikuwa akivifanya vinampa matokeo kiurahisi. Baada ya kuondolewa kwenye uwepo wa Mungu, Adamu anaenda kuanzisha maisha mengine kule. Huku alipokuwa akifanya vitu vinatokea kwa urahisi, njia ile ile Adamu aliitumia akiwa nje ya uwepo wa Mungu. Chochote alichokifanya alikifanya kwa ugumu, alikifanya kwa jasho, hakikumpa matokeo kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu ameondolewa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ili Adamu arudi kwenye ile bustani ya Eden tena na kufanya vitu vitokee kiurahisi, ili mlazimu Mungu tena kumwinua Adamu wa pili ili aende msalabani. Kinachotafutwa ni nini? Ni damu ya Yesu Kristo ili iweze kumrudisha huyu mwanadamu wa kwanza kwenye ile nafasi ambayo aliipoteza, ili huyu mwanadamu wa kwanza aweze kurudishwa kwenye ule uwepo wa Mungu ili afanye vitu viweze kutokea. Kwa hiyo kuna mikwamo mingi ambayo tunapitia leo. Sio kwa sababu mimi na wewe tumefanya dhambi, sio kwa sababu mimi na wewe tunatoa sadaka vizuri, tunaomba vizuri, lakini kuna msingi ambao lazima ushughulikiwe mahali. Kuna msingi ambao ni lazima tuweze kuhakikisha huo msingi unakaa vizuri ili tuweze kwenda mbele tena. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunakwenda pamoja. Angalia kwenye ile mistari ya pale mwishoni, tumalize alafu tuingie kwenye maombi kidogo. Biblia inasema ile 25, Adamu akamjua mke wake tena akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo unaona baada ya Kaini kuendeleza uzao, Dunia ilikuwa imeingia kwenye laana. Dunia ilikuwa imeingia kwenye matatizo makubwa. Chochote walichokifanya hakuna kilichotokea. Wakati Kaini anaendeleza uzao, Adamu anaendelea kumlilia Bwana juu ya Abeli ndugu yake, ya mtoto wake, juu ya Kaini ambaye tayari ameharibika, amelaaniwa, ni mtu asiye na makao. Bwana anamtokea tena Adamu, anampa mtoto anayeitwa Seti. Maana yake Bwana aliona kile kilio cha Adamu, na kupitia Seti unaona anapewa mtoto anaitwa Enoki. Sasa huyu Enoki ni mtoto ambaye aliupendeza moyo wa Mungu. Ni miongoni mwa watu wachache watumishi wa Mungu kwenye Biblia ambao walikuwa hawakufa kama wanadamu wengine wanapokufa. Ilipofika wakati wa kuondoka wa Enoki, Mungu aliondoa Enoki, alimchukua akaondoka naye moja kwa moja. Sasa ninachotaka uone hapa ni nini? Mungu anapoona ile dunia imeharibika, anampa Adamu mtu mwana mwingine. Baada ya Seti kuja, baada ya Enoki kuja, unaona Biblia inasema watu ndipo walipoanza kuliitia jina la Bwana. Watu ndipo walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kumbe kilichokuwa kimeondoka kwa Kaini ni ule uwepo wa Mungu uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na haukuondoka tu kwa Kaini, uliondoka kwa taifa nzima. Kwa hiyo mpaka Enoki anapokuja na Seti anapokuja, dunia ndipo ikaanza kuliitia jina la Bwana tena. Watu ndipo wakaanza kuomba, watu ndipo wakaanza kuhudhuria kwenye ibada. Sasa unaona taifa nzima, Biblia inasema ndipo watu wakaanza kumjua Bwana. Kumbe watu walikuwa hawamjui Bwana kwa sababu, angalia, ni msingi anaitwa Adamu alikosea. Adamu anapokosea, uwepo wa Mungu unaondoka kabisa kwenye ukoo wa Kaini. Uwepo wa Mungu unaondoka kabisa duniani. Unasababishwa na nini? Na msingi kukosea mahali. Ipo neema nyingine kwenye madhabahu tena. Tunapoliitia jina la Bwana, tunapomlilia Mungu, Mungu wetu ni wa huruma. Mungu anatukumbuka tena, na Mungu anaiachilia neema yake tena ije kwenye maisha yetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali leo hauvuki, uko pale pale. Kila unapojaribu kusogea haupati upenyo. Kila unapojaribu kusogea hauendi mbele. Mungu anataka ushughulike kwanza na msingi. Kuna mahali msingi umeharibika, kwa hiyo lazima turudi kwenye huo msingi na kushughulika tena. Tunapoishughulikia hiyo misingi, Mungu anatupa neema mpya tena ya kutembea kwa upya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tunaelewana eh? Kuna umepata kitu tena kidogo jioni hii eh? Basi natamani tusimame, tusukume kidogo huo msingi. Praise team, karibuni. Tusukume kidogo tu huo msingi. Kama Adamu anakosea na dunia inakosea, na hawa tunapowasoma ni watumishi wakubwa wa Mungu ambao wanafanya kazi na Mungu uso kwa uso. Sasa sisi tulio wa dunia hii ambaye tunakosea leo, lazima ujue kuna kazi ya kufanya. Simama tu hapo ulipo, funika tu macho yako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesogea kwenye madhabahu yako. Ninatambua Bwana, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu. Nami Bwana, jioni ya leo niko hapa kwenye madhabahu yako. Ninaomba Bwana unirehemu, unisamehe mahali popote nilipokosea. Ninaomba Bwana unirehemu mimi, unisaidie Bwana, unioshe kwa damu yako. Nimekuja kwenye madhabahu yako, mimi na wanyumbani mwangu, mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu, mimi na kabila, mimi na taifa. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Bwana. Ninaomba toba na rehema mahali ambapo uasi umesimama, misingi ikaharibika. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Ingia tu kwenye toba, ingia tu kwenye toba. Rapaka mando rabasaka riboshekete rapaka mando ropoko sakamanda ribeshekete.
Wewe ni Mungu mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu. Wewe ni Mungu mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu. Baba, tunakuja kwenye madhabahu yako katika dhabihu hii ya jioni. Jehova, tumekuja kwenye madhabahu hii kwa moyo wa toba, kwa moyo wa toba, kwa moyo wa toba na rehema. Tunaomba Bwana, tumetambua ukuu wako, tumetambua neema yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Mungu, unapotubariki hakuna wa kutulaani. Baba, tunasogea kwenye madhabahu yako tena katika jioni hii. Nami ninasimama, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya familia. Ninaomba toba na rehema, ninaomba Bwana toba yako na rehema. Ikiwa kuna mahali ambapo misingi ilikosea, yule mwanzilishi wa ukoo alikosea, alikosea, alikosea. Baba, ninakuja kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba na rehema. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Ruhusu hiyo damu yako itusamee, ruhusu hiyo damu yako itusamee. Baada ya anguko, Adamu aliingia kwenye aibu. Baba, tunakuja mbele zako, tumetembea kwenye aibu ya dhambi, inatosha. Tumetembea kwenye aibu ya kukataliwa, inatosha. Tumetembea kwenye aibu ya madeni, inatosha. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu watoto wako, turehemu watoto wako, turehemu watoto wako juu ya misingi, hiyo misingi iliyojengwa vibaya, iliyojengwa vibaya, iliyoharibika, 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 misingi ya kifamilia iliyoharibika, iliyoharibika. Turehemu Bwana, turehemu Bwana. Rapapapapapa, ropopopopopo. Turehemu Bwana, rehemu Jehova Shama, rehemu watoto wako, turehemu, rehemu Bwana. Hiyo misingi iliyoharibika, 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 tunaomba toba na rehema. Hiyo misingi ya kwenye familia iliyoharibika, iliyoharibika, hao watoto wa kiume wakaharibika. Hiyo misingi ya kifamilia iliyoharibika, hao watoto wa kike wakatembea kwenye uharibifu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako jioni hii. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, rehemu ya familia, rehemu wa ukoo. Rapaka, rapa, rapa shekete, rapa kamando, rapa, rehemu ya familia, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana. Hao mabinti leo wanatembea kwenye maumivu sababu ya misingi ya ukoo iliharibika, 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 iliharibika. Rehemu watoto wako, rehemu watoto wako, rehemu watoto wako kwa jina la Yesu. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Jesus. Hebu nyanyua tu mkono wako kulia, sema Bwana Yesu, ninaruhusu damu ya Yesu ipite kwenye ukoo wangu, kwenye familia, kwenye misingi iliyoharibika. Damu ya Yesu ipite, ipite jioni hii kwenye kila misingi iliyoharibika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, achilia tu hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Peleka kwenye misingi, peleka kwenye misingi. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo damu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Haya, ipite, ipite, ipite kwenye hiyo misingi iliyosimama, iliyoharibika. Hiyo damu ipite, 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 ipite. Sai hiyo damu ipite kwenye kila aina ya misingi, hiyo misingi iliyokaa juu ya hao watoto wa kike, juu ya hao watoto wa kike, juu ya huyo mama, ikafunga hilo tumbo. Rapaka, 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 rapapapapapa, rapapapapapa. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, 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 ipite. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, ipite, ipite kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi. Ndio, peleka, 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 peleka hiyo damu, peleka, peleka hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, Hiyo damu ipite, ipite, ipite. Haya, haya, huyo aliyefungwa hilo tumbo, haya, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita, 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 inapita. We nyoka, tunakulipa damu, tunakulipa damu, tunakulipa damu, tunakulipa damu, tunakulipa damu kwa jina la Yesu. Jesus. Ndio. Jesus. Yes, ndio. Iko familia kila mwaka lazima mzike mtu. Kila mwaka lazima mzike. Kila mwaka lazima mrudi kijijini kwa msiba. Haya, huo msiba, hiyo misingi iliharibika, ikaruhusu mauti, ikaruhusu mauti, ikaruhusu mauti. Haya, tunapeleka hiyo damu, hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Mahali ambapo mauti ilipata nafasi, rapapapapa, rapapapa, kwenye hayo malango ya familia, hiyo mauti, hiyo mauti, haya inaondoka, inaondoka. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu. Yes. Jesus. Ndio. Yes. Shika tu sadaka yako. Jesus.
Shindwa,
Jesus.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes. Ndio. Jesus. Kadri tutakavyozidi kujifunza, tutapata nafasi ya kuomba. Roho Mtakatifu anaambia kuna mipaka ya kifamilia ambayo imewekwa kwamba familia hii lazima itembee kwenye mipaka ya aina hii. Tutajifunza wiki hii na tutaona namna ya kuiondoa, na kuna upenyo ambao utatokea kwenye familia za kwetu. Bwana Yesu, kwenye mikono yetu tumeshika sadaka. Sadaka hizi Mungu tunaziachilia kwenye madhabahu yako. Sadaka ya kwanza ni ile damu yako iliyomwagika pale Kalvari, ilitosha kutukomboa. Nasi tunaposhika sadaka hizi ni itikio tu Bwana, tukitambua ule ukombozi ambao umeufanya katikati yetu. Kupitia sadaka hizi Mungu, kabomoe kila aina ya misingi iliyokaa, iliyotuzuia, iliyotuwekea mipaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaombea watoto wako hawa, ninawafunika kwa damu yako ya thamani, ninawafunika kwa damu yako inenayo mema. Hiyo damu yako ikawe juu yao. Wanaondoka mahali hapa Mungu, uso wako kaende pamoja nao, jeshi la malaika likaende pamoja nao. Baba, usiwaache watoto wako wako hapa Mungu. Kuna misingi ambayo inawazuia, kuna misingi ya kifamilia iliyoinuka katikati ya maisha yao, nami ninawaombea. Ninajua wiki hii Mungu uko kwa ajili ya kuzivusha familia zetu. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hizi tunazoachilia kwenye madhabahu yako ikawe ni sadaka ya amani, ikawe ni sadaka ya kuondoa aibu, ikawe ni sadaka za kuondoa roho za kukataliwa, ikawe ni sadaka ambayo Mungu tunapoiachilia kwenye madhabahu yako itakuwa ni mbegu katikati ya maisha yetu. Nami ninawaombea watoto wako hawa Baba, uwalinde Baba, uwasaidie, wafunikwe na damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako ikawe juu yao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.